Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Ndio maana wakati tunapita kule naangalia wafanyakazi ni kina nani. Umeajiri Watanzania 269. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. La nne ambalo ni muhimu vile vile, tunaangalia serikali inapata nini. Kodi wewe unalipa kwa mwaka, kwa hesabu za mwaka 2024 bilioni 8. Na hapo hujaniambia kodi ambayo inatokana na wafanyakazi, pay as you earn, kwa sababu wale 269 wanalipa kodi pia. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo wanalifanya, lakini la ziada ni kwamba uwepo wa kiwanda chako umechagiza maendeleo ya mji wa Babati. Huu mkoa ni mpya, mkoa umeanza 2002 tu, ni mkoa, kwa hiyo mji wake wa Babati unakuwa na unakuzwa na uwepo wa investment kama hizi. Sasa uwepo wako hapa maanake tayari umeshachagiza maendeleo ya sekta zingine. Kwa mfano, watafungua mahoteli hapa, wanajua kama waziri anakuja kutembelea atabidi alale kwenye
Kama sehemu ya maendeleo ya kiwanda, kama sehemu ya maendeleo, kiwanda chetu pia kimekuwa na mchango kwa jamii kwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Kodi zitokanazo na shughuli za kiwanda chetu ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, ushuru wa uzalishaji wa bidhaa yani excise duty, kodi ya mapato income tax pamoja na kodi nyingine. Ifuatayo ni taarifa ya idadi ya kodi ambazo tunalipa kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2022 mpaka 2024. Jumla ya kodi kwa shughuli za kiwanda ni Tanzania shilingi kwa 2022 kampuni yetu kwa mwaka ililipa shilingi bilioni 7.7. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na growth kidogo ikafika bilioni 7.9. Kwa mwaka 2024 ulioisha juzi tulifanikiwa kulipa kodi ya shilingi bilioni 8. Lakini kwa taarifa za miezi 6 ya mwisho wa mwaka kuna ongezeko pia kubwa la kodi ambayo sasa umeanza kufika wastani wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo tuna mategemeo kwa mwaka 2025 tunaweza tukafikisha kodi ya zaidi ya bilioni 12. Upatikanaji wa malighafi na vifungashio kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa zetu. Katika uzalishaji wa bidhaa zetu tunatumia malighafi na vifungashio vifuatavyo. Ya kwanza ni spirit. Hii inapatikana hapa Tanzania kwenye kiwanda cha Kifaru kule Mwanga Kilimanjaro na Kilombero pale Kilombero Morogoro, ya kiwanda cha Ilovo pia tunapata pale spirit, ingawaje mara nyingine kutokana na vyanzo hivyo kuzidiwa inatulazimu kuagiza nje ya nchi. Pia malighafi nyingine tunayotumia ni flavors ambazo zinatupa kichanganyio sasa kwa identify pombe ni hiyo product tulionayo ni product gani. Product hizi tunapata flavor kutoka hapa hapa Tanzania, na kipindi cha nyuma tulikuwa tukitoa Kenya na India, lakini sasa hivi zote tunapata hapa Dar es Salaam. Pia kifungashio kingine ni chupa za plastic yani PET. Hizi zinapatikana hapa hapa nchini, especially tunanunua hapo mkoani Arusha. Pia kuna chupa za glass. Hizi pia zinapatikana hapa nchini kampuni ya Kioo Limited, ingawaje kutokana na kampuni hiyo pia kuzidiwa, mara nyingine imetulazimu kuagiza chupa hizi nje ya nchi. Kwa hiyo tumekuwa tukiagiza chupa hizi kutoka Mombasa, Kenya. Kuna kiwanda kinaitwa Milglass kiko kule Mombasa, au kiwanda kingine ambacho tunaagiza kutoka Oman. Kwa hiyo imekuwa ikichukua muda mrefu pia kwa ajili ya kuagiza, kwa sababu Tanzania tulikuwa tuna kiwanda kimoja na kampuni zote zinachukua hizo vifungashio kwenye kiwanda hicho kilichoko Dar es Salaam. Packaging nyingine ni boxi. Boxi zetu ambazo tunapakia bidhaa zetu zinapatikana hapa hapa Dar es Salaam na Arusha. Kwa hiyo vyote tunapata kutoka ndani. Na labels pia tunapata kutoka hapa hapa Tanzania, na wakati mwingine tukizidiwa tunaoda kutoka Nairobi. Mafanikio na matarajio. Kiwanda kimetoa ajira kwa Watanzania na kutengeneza fursa kwa watu wengine kupitia kwa kupata kipato kupitia uwepo wake. Pia kiwanda kimeweza kuchangia pato la taifa kwa kulipa kodi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ushuru wa bidhaa, kodi ya ongezeko la thamani na kodi zingine. Tumeweza pia kujenga jengo zuri la kisasa la utawala na hivyo kufanya mazingira ya kiutendaji kwa maana ya shughuli za kiofisi kuwa rafiki. Pia tumeweza kuboresha mfumo wetu wa uzalishaji Kwa kufunga mashine zenye uwezo mkubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu historia ya kampuni yetu tulianza kwa kufanya kazi manually. Tulikuwa hatuna mashine hata moja, tulianza manually na mpaka tukaanza kununua mashine zenye spidi ndogo, tukaendelea kugrow polepole mpaka sasa tuna mashine zenye capacity kubwa.